Inanifunza nachojali kutimiza mfike mbali, ila ndoto yangu.
Kwanza napenda kuwapongeza, mmekuwa vijana wazuri sana. Pochi imepotea, mmeipata, mmeirudisha. Hongereni.
Asante madam.
Bila shaka nyinyi wote mlimkimbiza mwizi barabarani, sio?
Ndio.
Na baada ya kumkamata,
Sisi tulivyomkamata tulimsaula tu.
Teacher, Kibaka alirudisha simu na pesa akairudisha pia ikiwa nusu.
Si hatukujua kama kulikuwa na pesa. Kulikuwa na shida.
hebu nisikilize kwa kati yenu aliyemkamata mwizi.
Mimi nilikuwa namuambia nini? Alipita tu kuna kadhaa kamdandia, sema nikamkuta mwanangu ndio kashamtaiti. Hivyo yani.
Okay. Kwa hiyo ina maana huyu ndiye aliyemkamata mwizi, si ndio?
Teacher huyo snitch.
Snitch
Sasa teacher, si hapo kosa yetu ilikuwa wapi? Eh? Ina maana sisi wema yetu ndio unatuponza, si ndio? Sisi tulifanya kitu cha maana kabisa, tumrudisha mkoba wako. Si kuhusu madusko, sisi tunajua nini?
Sasa hapa kuna vitu kibao teacher. Vitu kibao vya watu tungepita navyo tu kama si wezi. Tuchukuliaje bana teacher mambo gani?
Kwenye Kibaka alivyorudishia pesa hamkukagua mkoba?
Sasa tujakagua. Sio mkoba tumechukua tu. Na kasi ya mwanangu hapo kakuletea.
kwa mwizi unavyomkimbiza, angekuwa ni mtu wa kuiba, angekuwa ameshaiba vitu vyote kama angepata muda wa kukaa na kukagua hii pochi. Lakini kwa maana hiyo hakupata hata muda wa kukagua hii pochi. Ina maana nyie mnajua shehe zaidi kwamba huyu mwizi ni nani. Kama hamjui basi nyie ndio mmeiba hizi pesa.
Teacher, acha complain basi. Sawa. Sisi tushakupangilia mchongo wote jinsi ulivyo. Mbona kama tunasomea kesi?
Sasa mtu
Madam, hela mimi najua. Najua sisi. Sisi tunachohitaji hizi hela zirudishwe. Tofauti na hapo itakuwa shida kubwa. Tunachohitaji hizi pesa zirudishwe kwenye mkoba. Inawezekana sema inawezekana, haiwezekani sema haiwezekani.
Dori.
Nini?
Nisikilize basi. Mbona hivyo? Sasa mimi muda wote niko hapa nakusubiri. Then wewe unapita tu. Nini shida?
Unataka nini?
Sasa muda wote mimi niko hapa nakusubiri. Sasa wewe unapita bila kuongea na mimi. Why?
Sikiliza. Patrick wangu anaumwa na haji mazoezini. Niache.
Hivi wewe mwana Isaya, hicho ndio kitu unachokiota tu, kuba kitu kimoja.
Nimebeba na begi, ndio maana nimebeba kimoja, ila nitarudi kwenda kuchukua kingine.
Yaani wewe
Mbona unanichukia sana hivi? Kosa langu ni nini?
nakuja kosa lako. Yaani sio kudanganya Irene. Na kuchukia kisa kudumiza ndoto za wengi sana. Sio kwangu peke yangu tu. Tunatoka mbali sio wengine, tunatoka mikoa mbali. Wazo wanatutegemea sisi wengine. Wewe tunakukuta hapa Dar es Salaam na huna miezi nyingi hapa kwenye grupu letu. Alafu ungo kama na wewe tu unataribia kipaji chetu, si ndio? Naomba Mwenyezi Mungu ibaki hivi. Maana nikipandisha sira zangu tamani kupiga vibaya wewe mbwa wewe.
Mwanangu sasa unakujaje hivyo? Eh?
Ah, vipi nyie?
Mbona unayumba mwanangu babu?
Sikia kaka, unasikia? Sasa mbona umevesha kaka?
Taita yenu ishafika hapa.
Hata kama unaleta vipi itikadi hizo hata kama?
Hapa.
Sikiliza kaka, nikwambie kitu kimoja. Umeona hapa huwezi kuingia hivyo umevesha.
Mimi nataka nijue anawasumbua. Nyinyi hawezi kutoa unyonge afu mimi nipo.
Kwa hiyo huwa muda mwingi sana concentration kwenye mambo yako ni kitu muhimu sana. Unatakiwa ufanye kitu huku ukiwa na unaweka umakini wako wote.
Sikiliza kaka, nikwambie kitu kimoja. Umeona hapa huwezi kuingia hivyo umevesha.
Wewe
Alafu unaenda kuongea na madam. Wewe vunga leo. Hata tomorrow fresh mbona unaweza ukaingia hapa?
huwezi kunituliza mimi. Ah, ah, wewe tulia wewe.
Sasa kwani umevesha mwanetu kwani?
Jembe juu. Madam Sinde yuko wapi?
Teacher, Madam Sinde kafika.
Damsindi kamsubirie pale kwenye kiti.
Madam. Kwanza heshima yako. Alafu unajua madamu si binadamu. Kukosea ku. Alafu vijana. Mambo madogo yanapumzika. Oh, familia. John. Changamka, unajitafuta vipi? Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti wewe. Mnaogopa nini? Kati ya yenu nipo hapo. Alafu nyinyi? Wala madamu mwenyewe mzuri. Alafu nyinyi? Mnapenda kugombana warembo. Mbona mwi kama mimi nyinyi? Nyinyi vipi nyinyi? Mbona mwi kama mimi? Ah, rembo tu. Ah? Ombeni msamaha. Omba msamaha wewe, ombeni msamaha, omba msamaha. Msiwe tuliona nituliza mimi. Watuliza mimi. Omba msamaha.
Okay. Wakati unawalazimisha kuomba msamaha, unajua kosa lao?
Sasa wameiba. Kwa hiyo wanatakiwa warudishe pesa walizoiba.
Ah. Kumbe mmeiba au vipi? Mmeiba hapa mnishirikishi. Ishu zenu mnafanya wenyewe, watu madili yangu na hapa. Mnaniona kolo. Oh, mnaniona bwege au vipi? Eh? Kwa nini mmoja kunicholesha? Madili yenu mnapiga wenyewe, afu ishu zangu na hapa. Oh, haina na mimi bwege. Si ndio? Mnaniweza. Kumbe ndo maana siku mbili hizi mnakula vizuri ile. Maskani ya mji kwenye nyumba ya kuku jero. Kumbe mmejipata nao. Kwenye mabosi au vipi? Wow. Pesa ziko wapi? Pesa ziko wapi? Mabubu au vipi? Pesa ziko wapi? Pesa ziko wapi?
Shida unalemba sana.
Hamna, lazima tuzingatie fresh fresh, unajua. Baba.
Ila hiyo ndio.
Mungu wapi?
Acha mambo yako. Sasa simu achukue nani?
Nimeweka simu yangu hapo.
Simu yeye anataka kitu, simu ifungua mpira.
Acha mambo yako basi dharau.
Simu yako sijaiona hapa. Kweli?
Nimeweka hapo muda wa mazoezi, sasa hujaona ni ngapi?
Hamna simu bwana hapa. Bongo lako tena kisoswa ndio anachukua simu kama hiyo.
Sasa ndio cha kwangu mzee.
Bongo hiyo sio chukua tu.
Acha masiara bana.
Hapo tutachelewa gari, acha utani.
Wewe hapo kuna shida gani? Ah, ticha simu yangu sioni.
Kuna furaha, kuna huzuni, ulahai wa mapenzi na ukatuni, kuna zeshe sawahuni, kuna safari ni hatua, kufika ufanye dua, naweza fanya yako ila bado wakaugua, wana complain, hawana vision, hawana. Sikate tamaa, haina kujipanga, timiza malengo, haramu haizai kitanda, utajenga kibanda, pete huvishwa chanda, ipo siku tu. Ndoto yangu dunia inanifunza nachojali kutimiza, mfike mbali, ila ndoto yangu subira, vuta heri, nami sichoki kuvuta. Ndoto yangu dunia inanifunza nachojali kutimiza, mfike mbali, ila ndoto yangu ndoto yangu oh.
Kwa mwanangu siku hiyo tulipokuita kuja kuomba msamaha kule ukaona aibu kabisa. Au vipi? Wachukua simu mezani sasa.
Unataka nichukue nini? Nataka nichukue mkoba yenye nusu.
Asema mwanangu nakuja kuharibu, wewe tunakuita uje kuomba msamaha unakuja kuharibu, ndio pigo gani sasa zile umeleta?
Mbona unatakaje?
Ah.
Unatakaje?
Wala wangu ndio mimi nataka vipi?
Kama huja stand kwangu napiga makelele nini afu nyooshe maelezo natakaje?
Fanya mchakato sasa. Wewe si ushachukua simu, si ushauze. Fanya mazingira sasa.
Mazingira gani?
Mazingira gani vipi babu, unajizima data nipoze hapo chap chap.
Mimi nikupoze wewe. Kwa kuwa kwenye dili lenu ile, kwenye dili lenu mlinipoza au vipi?
Wewe kule kakuita nani kule?
Mlinipoza kwenye dili lenu? Ah, angalia niende mbele nirudi nyuma sawa. Nyie mmepiga, hamjanipoza. Na bado kwenye kurudisha hela mmerudisha la nusu. Alafu mimi nimejilipa eti nikupe ganji, wewe kama nani?
Sasa nusu karudisha nani? Nusu tumerudisha kule. Tumerudisha hela zote. Ngwati kasema turudishe, tumerudisha. Msamaha tumeomba na kufukuzwa tumefukuzwa. Sasa tumerudisha vipi?
Sasa ngoja kwambie, kiufupi hela mimi sikupi.
Au sio?
Sitoi hela.
Oh, unatoa namba.
Yaani sitoi hela na namba natoa, alafu mimi wewe kwanza kumbuka kwa kwenye eneo langu hili. Mimi nitakuharibia sasa hivi.
Wasikia tu.
Yaani dakika chache za kucheka afu dakika nyingi za kulia.
Wasikia mwanangu, usinichimbe mikwala.
Nakuchimba mikwala
Alafu mwenyewe chafu kinoma yani. Sio anaelewa.
Mimi nataka hela. Oa vipi wewe baba? Oa mnaturushia masela nyie. Oa sema nini? Oa sikia sema nini? Oa sikia kwanza.
Nini
Mbona usiaskani? Vipi? Mbona usiaskani? Wachukuliaje huyo? Mtoto wapi? Mbona mnafanya madili na shamba? Watu wapi wale? Wafanya dili na shamba, rafiki yangu, mnaturushia tunafanya vitu vyetu.
Kuna kitu natakiwa kujua kutoka kwako.
Hapana mama, mimi niko sawa.
Uko sawa? Kama uko sawa vizuri. Nisikilize mwanangu. Nilishakwambia katika maisha yako usiruhusu mtu yoyote akukere halafu yaweke moyoni. Sawa mwanangu? Unajua sisi binadamu tuna nyongo. Kwa hiyo hii nyongo hii unapokuwa na kitu ukashindwa kukitoa, ukawa unaweka tu moyoni, unaweka tu moyoni, mwisho wa siku nyongo upasuka, na ikipasuka mwisho wake ni nini? Ndio mwisho wako wa maisha. Sawa mwanangu? Mtu yoyote akikuuzi,
Nakupenda sana mamangu. Wewe ni mtu pekee unayenielewa.
Nakupenda pia mwanangu. Mwanangu, sipendi kitu kilichonitokea mimi katika maisha yangu kije kikutokee kwako. Jitahidi sana kuitafuta furaha yako.
Yaani, mbona kama unanielewa? Yaani nikupigia Hupokei. SMS zangu hujibu. Then unanipita tu kama unijui. Really?
Oh. So, kwa hiyo unatakiwa nifanye nini ili unione sina dharau? Hmm? Dori, nisikilize. Hivi unaona ni sawa unavyonidharau na kunidhalilisha?
Yaani mimi nakudhalilisha au wewe ndo unanidhalilisha, Patrick?
Aha. Sasa nakwambia, kunipa vichenchi vyako hivyo isiwe sababu wewe kutaka kunipanda kichwani.
Nini? Patrick, unasemaje?
Yeah.
Yaani after all of that unavyonifanyia, yani wanawake wako ambao unanifanyia, yani unanisaliti. Eh? Then unaniambia mimi hivyo, yani wewe unaniambia mimi maneno hayo, Patrick, vichenchi, sio?
Nisikilize Dori. Kitu ambacho napenda nikwambie ni kwamba kwa sasa hivi baki na pesa zako, acha mimi baki na maskini wenzangu.
Kuna furaha, kuna huzuni, ulahai wa mapenzi na ukatuni, kuna zeshe sawahuni, kuna safari ni hatua, kufika ufanye dua, naweza fanya yako ila bado wakaugua, wana kompe hawana vision.